Mheshimiwa Makalla, kwa kipindi kifupi ulichopokaa hapa, mimi na tunajua na siku nyingi, lakini toka umekuwa mkuu wa mkoa, mkoa huu umetulia na umeweza kuendesha kisayansi. Mkoa wetu umepata sifa ya usafi tofauti na hapo nyuma, lakini vivyo mkoa wetu umepata sifa ya ufaulu kwenye madarasa yetu ya form 4 kwenda form 5 na kutoka darasa 7 kwenda form 1. Umepata ufaulu mkubwa sana. Hii ni kutokana na usimamizi wako, ukaribu wako na ushiriki wako pamoja na madisi wako na viongozi wengine katika maeneo yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Wanatizama mapato, projection ya mapato ambayo tunategemea kupata kwa Ilala sasa ni bilioni 81. Najua Mheshimiwa Mkuu, ukishakuwa mwanasiasa haya mambo ya nyumbani huyasahau. Nawapongeza madiwani wa Ilala na meya wao na mkurugenzi wetu kwa namna wanavyofanya kazi. Ni timu ambayo inashirikiana, ni timu inashirikiana na DC wetu kwa pamoja kwa upenzi mkubwa sana. Mkishashirikiana hamwezi kugombana. Hizi ni dhamana tumepewa na wananchi. Wenye nchi ni wananchi. Lazima tushuke chini tuwafanyie kazi wananchi wenye haki ya taifa hili. Mimi maisha yangu yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unajua sisi watu wa vijiweni tu. Na ukiwa mbunge Ilala, ukianza kuvaa masuti mitaani watu hawakuelewi. Utaonekana kama vile samaki umetoka pwani unatembea barabarani kwenye lami. Kwa hiyo wengine mkituona tunavaa kama hivi kiserasera ni sababu ndio ile ndio mazingira ya kazi zetu hapa mjini. Tukiwa Dodoma kuna mazingira tofauti. Tukiwa hapa, maana hapa mkuu wa mkoa za kuita twende Jangwani tukakague bonde. Maana kuna mbunge mmoja nani waziri sitaki kumtaja. Yeye hata kama kuna pori linaungua na kwenda na suti na tai. Kwa hiyo sasa kwa mazingira yetu hapa kidogo inakuwa ni tabu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mimi niwashukuru, lakini niendelee kukushukuru na tumuombe Mheshimiwa Rais aendelee kukuacha hapa kwetu. Maanake wanaweza kukupenda mikoa mingine wakaona unaweza kwenda kuwasaidia zaidi, lakini bado tunakuhitaji. Mheshimiwa Mkoa wa Dar es Salaam itapofika 2025 idadi ya wakazi Dar es Salaam itakuwa sio chini ya milioni 10. Usafiri utahitajika, na kusafirisha watu ni biashara. Kwa hiyo watu wa mwendo kasi ambayo ni chombo cha umma ambacho kiko chini ya TAMISEMI, mjipange vizuri kusafirisha watu wote hawa ambao wanahitaji kwenda makazini na kurudi au kwenda kwenye shughuli zote za kwao za kijamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutizame sasa idadi ya wana Dar es Salaam milioni 10 kwa miaka hii mitatu mitano inayokuja. Kwa hii ni fursa kubwa ya kibiashara, ni fursa ya kiuchumi, ni fursa kunyanyua mkoa wetu.